Hello good people, karibuni sana guys. Yani nimezoea kukuja hapa na mushene kila wakati, yani nakujanga kama nimeanza. Sometimes hata huwa nasahau na salamu, but guys, si ati nimewasahau. You know, you are in my heart. You know, hii mushene naezanga kuchapa juu yenu guys, na nawambianga mushene ni dawa, cause let me tell you, mimi kama sijapata mushene, yani hiyo siku nasikianga tu kama niko mgonjwa. Na let me tell you guys, kitu moja tu inaweza kuweka kwa hii dunia ni mushene. Yani mushene unaweza iamkia asubuhi, lunchtime na jioni. Na let me tell you guys, kama kuna dawa ya stress, kama unataka kujua dawa ya stress yenye inaweza ikakusaidia ni mushene. Unaona, ukikuwa mdaku huwezi pata stress, huwezi pata depression, huwezi, cause acheni niwaambie, unaona the moment yani wewe ukiwa mdaku ama mtu unapenda mushene, unakuanga anxious kujua ni kitu gani tena ina happen, ha? Yani una ile stress ya kuweka mambo kwa kichwa, yani hii inashuka, unataka kujua ai kuna nini ingine. Mdaku tena unataka kujua kutoka hiyo ni nini ingine tena imetokezea. Sasa hata huwezi patia nini mambo ya stress. Mtu mwenye alikutukana kwa mtandao, huwezi pata hiyo chance ya kuweka hiyo kitu kwa akili. Cause wewe ni mdaku tu unataka ujue kumeenda aje, nani ametukanwa, nani amekanyangwa, nani amechapwa, nani ameuliwa, ni wapi kuna waka moto, nani wananyaduana, ni nani ameanikwa online. Yani vitu kama hizo mdaku, yani unakimbianga unataka ujue kumeenda aje leo, mambo inaendelea aje. So most of the time huwa hata na sahau nakuja tu hapa kama nimeanza mushene guys, but you know that is my thing. Yani huwa napenda sana mushene, let me talk about that. Because yani kitu unapenda, let's say kitu yenye tu unapenda, acha ni tuseme kama wewe unapenda kunyaduana, sema tu unapenda kunyaduana. Yani mi mushene, by the way, mushene naipenda sana cause pia nasikianga ikiwa ni dawa, yani inanipatia yani nasikia tu vizuri. At least kama nimekaa kama sijapata mushene, ai, nasikianga tu nataka tu nitafute mushene ni gani, kuna nini guys. So thank you so much wadaku wenzangu. Acheni niwaite hivyo. So guys, thank you so much. My followers, my subscribers, I really appreciate. Thank you so much for your love, for your support. Thank you so much for sharing my videos. I don't take it for granted. Nawashukuru sana. And let me tell you guys, do what makes you feel good. Unaona ile kitu unafanya na inakufanya unasikia vizuri, yani ndani yako una ile ya like aga aga, huh? Just do it with one heart, you know, furahia hii maisha. Guys, this life is very short. Mnaona venye watu wanauliwa, mnaona venye mambo mingi ina happen. We kama uko, we ni mtu wa kupati party, ha? Although upate na upate na unapate na nini na ujanja, Do what you love to do. Kama we ni mdaku, acheni tuchape udaku, cause mi kwangu mi ni mdaku na napenda, tunapendaga tu udaku, napenda hata kufuatilia sana. Si ati hata napenda tu nikuje niongelelee, pia kufuatilia, nafuatilia udaku. Mi nafuatilianga kwanza, mi udaku ya Tanzania mi sijui mbona huwa inaniingia hivyo, yani hiyo kutoka kitambo, yani huwa inaniingia kama dawa. Na si kwetu. Si kwetu. Anyway guys, thank you so much for your love. Guys, nimeona it's good nikuja tuongelele hii story ya huyu madam mwenye ana trade hapa kwa mtandao, anaitwa METRINE OKUMU. Huyu mwanamke mwenye amechapwa kama burukenge. Mwanamke mwenye, oh my god guys, wanaume, yani mnataka kutumaliza sisi wanawake. Sasa sisi wote tukiisha kutakuwa aje jamani? Although siku hizi naona kuna option mingi, yani watu Hata wanawake wakiisha kuna option nyingine, but mjue wanawake wakiisha pia wanaume wataisha, yani tutakuwa near near. Hata watu waseme ati oh, hata wanawake nikikosa mwanamke nitatafuta mwanaume, ni gay.
Huo mwanaume haezi zaa. So guys, kitu nzuri kwa hii dunia ni kufanya nini? Let's keep respect. Let's keep love. Si lazima uchape mtu, si lazima uumize mtu ndio yani ati kukue yani umefanya justice ama ndio ikue ndio solution. Tafadhali kama unasikia tu umechoka tu na mtu, usikie tu umechoka na yeye, unamuondokea tu pole pole. Na wewe kama unaona mtu hakutaki, acha kuforce. Hata kama mlisema hii ni mwaka ya kuforce, tafadhali acha kuforce, cause utakufa, utaumia bure. Angalia huu mama. Huu mama sasa yani sura yake tu bado haikuwa nzuri, sasa tena anaharibiwa tu kabisa. Mwanamke guys, angalia venye huyu mwanamke amepalala. Huyu mwanamke amepalala hivi akitafutia watoto wake. Amepalala hivi akitafutia watoto wenye alipewa na mtu mwenye hata hawateki care, mtu mwenye he is not even concerned of the family. It's very very sad kuona mwanaume mtu mzima anachapa yani huu mwanamke hivi. Alafu acheni niwaambie guys, mnajua hii story ya huu mama ilianzia ati bwanake alienda kazi for 2 weeks. Venye alienda kazi for 2 weeks, kurudi nyumbani alikuja hakulala kwa kitanda, akalala kwa kiti. The following day alijua lazima aende akatafute mwanamke huko nje, unaona, na akampeleka kwa bar. Unajua wao wanawake wa huku nje au maraya au wanawake kabla sasa at least aende akapatie mtu kuma, lazima ukuwe umembaia pombe, eh? Lazima umpatie ile treat, yani ati umtreat tu vizuri. Sasa huu bwana ya huyu Okumu aliona ni vizuri atafute mwanamke waende tu kwa club hapo kwao. Guys, hawa hata si ukiangalia huo mama venye anakaa, huo bwanake si mtu ati wa kuenda club special. Ni hizi club zenye zinauzangwa manudhu. Hizi za chang'aa. Anaenda kumuitisha pesa ya kununulia unga watoto. Yaani mwanaume anamchapa kama burukenge. Yaani mwanaume anachapa mwanamke kama mtu mwenye hana huruma. Sasa huyu mwanamke ako kwa mtandao kila mahali anaomba justice guys. Hey guys, acheni tu share hii video, huyu mwanamke tu apate justice. Cause hivi ni vibaya sana. Huyu mwanaume anafaa kuwa in jail. Angalia wewe venye huyu mama amepalala. Hebu angalia hiyo miguu. Huyu mwanamke amepalala juu ya kuzunguka kutafutia watoto, alafu mwanaume anaenda kujienjoy pale na maraya na haizi hata achia watoto wake chakula. Watoto wenye humanity ilienda wapi? Wanawake acheni tunyenyekee, nao wanaume tafadhalini, pendeni mabibi zenu, pendeni wanawake wenu, wapatieni heshima. Wanawake acheni na sisi tujipende, acheni tujipende. Wewe ukiwa mwanamke, acheni niwapatie siri. Ukiona bwanako ako na mpango, acheni sasa niwaambie udaku. Hii ni udaku na ni ukweli. It's the naked truth. Ukiona bwanako ameanza kupata mpango wa kando, mwanamke, kama hata hukuwa una nini, tafuta, jua vyenye utatafuta, make sure hata kama huko unapata hizo pesa, make sure utafute kwa fundi. Tulikuwa kwa fundi na nini hapo, pengine mtajijazia. Mi si Mswahili, mi sijatoka Uswahilini, nimetoka kule Ukikuyuni na siongei Kikuyu watu wenye mnaniambianga niongee Kikuyu. Tafuta pesa, kama ni kanywele isikae kama hii yangu, si mnaona sijatengeneza. Tengenezwa vizuri kanywele. Enda hata kama ni kule usukuliwe uso vizuri, na nini, alafu una nini marashi. Nakwambia huo mwanaume hata usimuongereshe, lakini akikuja kwa nyumba usimpatie kuma, usimpatie. Ukijua kwanza ako na mpango ya kando, akikuja kwa nyumba usimpatie. Yani make sure wewe unajitengeneza vizuri, alafu unaingia kwa kazi yako. Asubuhi marashi akiwa tu hapo na nini, una spray tu marashi tunanuka vizuri. Una nini tu nywele yako vizuri, unajiangalia kwa kioo, unajipaka ka makeup kako vizuri, unajinini tu lips zako akiwa hapo na Una make sure uko poa, you are looking good. Eh? Hata yeye akikuangalia hivi anajua huyu. Yani anajua huyu lazima anaenda kuona mtu. Hiyo ndio itambreak. Haezi enda kukucheat. Ataanza kukuambia, oh, mke wangu, acha tuache hizi story. Eh? Yani hata hajakupata na mtu, yani sasa atakuwa anaanza kusense danger cause anaona venye unakaa. Ha? Tafuta pesa. Tafuta pesa. Ukitaka kumaliza sasa mwanaume, kuwa na pesa twako. Kuwa na do zako. Kuwa ni mtu mwenye uko na standard zako. Be at your own standard. Huo mwanaume hata akienda lazima atakurudia tu. Hata akienda atakurudia. Kuwa mtu mwenye uko na standard, jijue, jielewe. Ha? Love yourself. Usikubali ati kushinda hapo mkifightia wanawake. Sometimes give him that space. Kama anataka, as long as tu akuletei kwa macho na hivyo si ndio unataka. Is it what you want? Just take it. Take it. Give him that space. Kama anataka, sometimes it's good to let him. Unampatia that space. Roho safi. Usishinde na kinyongo. If that what he want, yani imefika mahali, instead ya ujiue, instead ya umuue, instead ya umchome na maji moto ama umwekee kitu baya ama sumu, let him be. Acha aende. Ataenda, wewe na wewe jipende. Shughulikia watoto wako. Make sure watoto wako wanakaa vizuri. Ha? Make sure Saturdays or Sundays unachukua hao watoto wenu, saa hizo wewe unajifanyia kazi, unajishughulisha. Make sure hao watoto wenu unawachukua, hata kama una pesa ya kuwapeleka kwa hoteli, just give them a walk. Unawavarisha vizuri, unawatengeneza nywele vizuri, yani unatoka nao, just give them a walk. Mnaenda huko nje, hata kama mtaenda tu hivyo mahali kwa kichaka mkae, mnachapa story. Give your children love. Instead ya kwenda kufanya unyama, wapatie love, wapatie companionship. Penda sasa watoto wako zaidi. Ha? We tosheka tu na yenye uko nayo, usitake ile mingi. Kama hataki kuwapatia, if he don't want to provide for you, achana na wewe, just we play kama wewe. Eh? Cause kuna mahali nafikanga una feel no, I can't live, sitaenda cause me anichapi, si chenye nataka tu ni wanawake, let him go. Lakini usimpatie kuma, usimuonyeshe ati ataenda kukula huko nje na akikuja unampatia. Mpatie tu chakula ya tumbo tu peke yake. Chakula ya tumbo usimnyime, mpatie, mpakulie tu vizuri. Kwanza unampakulia tu ukimwambia my husband welcome, unampatia tu chakula, lakini usikubali kudine na yeye. Kama yeye hakutaki, si wewe unampatia tu chakula. Usidine na yeye, umpatie tu chakula yeye, mwambie welcome my husband, na unampatia tu. Make sure you have good relation, yani usimpush sana ile like, yani hatred, don't give him hatred, unaona. But kuna mambo zingine pia wewe unazilimit. Alafu pia on the other side sasa, ile love ulikuwa unampatia, hiyo love sasa ni yako na watoto wako. Na sasa cause mbeleni ulikuwa unajipenda, make sure hata pale mbeleni unajipenda. Kuwa na standard zako. Kama unataka, if you want to be with that man, standard zako ziweke. Even if ataenda, atakuwa anakumbuka my wife, atakuwa anakumbuka ako na mwanamke, atakuwa anakumbuka, by the way nimeenda, but ule wangu, ule Lucy wangu, yani ako class ingine. Kama ni kung'ara, usikubali miguu inakaa hivi. Najua kuna mashida, but ukienda hiyo kibarua ukipata, nunua ka rubber shoes. Rubber shoes zinakuanga kama rubber shoes, yani ni viatu nzuri sana, zinaekanga miguu sana vizuri. Nunua vitu kama tu rubber shoes tuzuri, unaweka miguu yako ikiwa smart, unaoga kama we ni mwanamke. Unanunua tu marasha hata kama ni tule twa nini, twa 50 bob. Au unajipuliza tu kidogo. Alafu unajiangalia tu vizuri. Class na standard.
Huo mwanamume, let me tell you, hata akienda huko atakuwa tu anakumbuka, bibi yangu, bibi yangu. Lakini hata akikuja, we make sure tu unavaa tu vizuri pale kwa nyumba, unatingiza tu vizuri, but usimpatie kama anakulana huko nje, usimpatie kwa nyumba. Au usikubali, atakuletea maugonjwa. Usikubali, acha akulane huko nje, hiyo inamtosha. Lakini akiacha na akwambia hata wai tena, okay, unaweza msamehea. But vitu zingine ati mwanamke mnaenda kuchapania kwa baju ya chakula. It's not good. Si poa. Kwa sasa huyu mwanamke alikuwa ameenda vizuri, anaitisha pesa ya chakula. Ona venye amechapwa. Ati amepata bwana na mwanamke mwingine. Wanaume acheni tupende. Hata kama unaenda kukunywa na maraya, make sure familia yako, yani wanakula, wanakunywa na wanakaa vizuri. At least give them some love. Acheni tukue na ile humanity. Nao wachungaji, watu wenye, acheni kuhubiri comedy, hubirieni watu neno la Mungu. Na Bible inatufundishanga mambo ya kukaa. Tafadhali, saizi tunahitaji sana hao wanawake na wanaume wenye wako hawajielewi. Wasomewe neno vizuri, at least wa understand, ile humanity. Yani watu wakuwe na utu. Tukuwe na huruma. Saizi yani watu wamekosa huruma mpaka kwa watoto guys. Ati unaenda kukunywa, utaweza kununulia huo mwanamke guarana hata za 500 na watoto wako umewaacha hawana hata, huwezi wabaia hata nyama kuota. It's sad. It's sad. So guys, tafadhalini, let's spread love. Acheni tukuwe na utu, naye Mungu atatubariki. Mi guys nawapenda sana. Kuwe na wakati. Oh my God, sikuwa niongee hivyo but imebidi. Imebidi. So nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Subscribe.